Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina alipambana na Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Mtume alayhi salam siku moja amepanda farasi wake yuwatembea, akapita katika baraza ambayo Abdullah ibn Salul ibn Ubay ibn Salul ameketi na watu wake. Tabia ya farasi akikimbia huacha vumbi. Lile vumbi liliporuka, Abdullah ibn Ubay ibn Salul akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ondoka na ngamia wako, wala hilo vumbi lako lisituingie katika pua zetu. Mmoja katika Waislamu aliyokuwa pale akamwambia Abdullah ibn Ubay ibn Salul, vumbi la farasi wa Mtume Muhammad ni bora kuliko wewe. Swali ni kitu gani kilichomfanya Abdullah ibn Ubay ibn Salul akampiga vita Mtume Muhammad mpaka Abdullah yuwaondoka duniani, lakini adui yake namba moja ni Mtume Muhammad? Hasad. Kwa sababu watu wa Madina, Aus na Khazraj, walikuwa wakipigana wao kwa wao, wakakubaliana Abdullah ibn Ubay ibn Salul wamvishe koja awe ndiyo kiongozi wao. Koja limetengezwa, wataka kwenda kumvisha. Habari imetokea kuwa Mtume Muhammad ametoka Madina yuwaja. Watu wakamwacha yeye, wakampokea Mtume Muhammad. Mtume alipoingia Madina, moja kwa moja watu wote wakamwacha yeye Abdullah ibn Ubay, wakamfuata Mtume. Kwa ile hasad iliyomuingia katika moyo wake, Abdullah ibn Ubay ibn Salul aliishi maisha yake yote amempiga vita Mtume Muhammad. Alikataa kabisa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Akhnas ibn Shariq ameketi na Abu Jahali kando, wazungumza peke yao. Akhnas akamuuliza Abu Jahali, niambie ukweli, hapa ni mimi na wewe. Huyu Muhammad kuanzia ni mdogo yuwakulia alikuwa mrongo? Abu Jahali akamwambia, la, ma jarrabna alayhi kadhiban, hatukuwahi kumsikia akizungumza urongo. Akamwambia, basi mbona hutaki kumwamini? Abu Jahali akamwambia, sisi na hawa Bani Abdi Manaf tulikuwa tukishindana, wakiwalisha mahujaji na sisi twawalisha, wakiwapa maji ya kunwa mahujaji na sisi mahujaji twawapa maji ya kunwa, wakitia mkono mfukoni wakitoa kuwapa mahujaji na sisi twatia mkono mfukoni twawapa mahujaji. Asema tulishindana na hawa Bani Abdi Manaf mpaka tukawa kafara sairihan, mpaka ikawa tumetoshana hivi, hatta idha tajathaina ala rukab wasirna kafara sairihan, tumefika mahali sisi na wao tumekuwa ni marika, jambo wakilifanya wao na sisi twafanya. Asema ghafla kumetokea mmoja wao, faqala ana nabiyun, akasema sisi, akasema mimi ni mtume. Akasema kwenye kabila letu imeshindikana kutoka mtu aseme yeye ni mtume. Kwa ajili hiyo, fala azalu uadihi hatta almaut, nitampiga vita mpaka nitakapokufa, kwa sababu siku nitakapomkubali huyu Muhammad kuwa ni mtume, tafsiri yake ni kuwa utukufu wote watakuwa wameuchukua wao Bani Abdi Manaf, sisi itakuwa hatuna chochote. Hii ndio hali iliyokuweko. Hawakumkataa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu mtume labda ni mbaya. Walikataa kumfuata mtume ima ni kwa sababu ya uhasidi, au ni kwa sababu ya kufuata matamaniwa, au ni kwa sababu ya kupenda uongozi, au ni kwa sababu ya mababa zetu, wajadna abaana kadhalika yafalun, tumewakuta mababa zetu wafanya hivi. Haya ndiyo mambo yaliyowafanya Makureshi, ndugu zangu, wakamkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo hali yetu sisi ya kibinadamu. Yoyote Ambaye katika moyo wake ataweka hasad, yoyote ambaye katika moyo wake ataweka chuki, yoyote ambaye katika moyo wake ataweka itibau lhawa, atakataa kumfuata yule ambaye kwamba ni mtukufu, atakataa kumfuata yule ambaye ni mtukufu kwa sababu tu anayo maradhi kama haya. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tufuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni mtume wa kweli na Mwenyezi Mungu alimtumiliza aje atuongoze. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.